Ni za wakati huu, wapendwa watazamaji wetu. Leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo tunaangazia namna ya kutambua mahitaji na matatizo ya wateja wako. Namna ya kutambua mahitaji na matatizo ya wateja wako. Katika video moja ya video zilizotangulia tumeongelea namna ya umuhimu wa kutengeneza wazo zuri la biashara. Na katika zile hatua tulizojifunza za kutengeneza wazo zuri la biashara, wazo la kwanza kabisa lilikuwa linasema kutambua mahitaji na matatizo ya wateja wako. Kwamba ukiweza kutambua mahitaji na matatizo ya wateja wako, basi unaweza kutengeneza wazo zuri sana la biashara. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza, nitatambuaje? Nitatambuaje mahitaji yao? Nitatambuaje matatizo yao ili nitengeneze kutoka kwenye hiyo nitengeneze wazo zuri la biashara? Basi niwakaribishe watazamaji wetu wote, mabibi na mabwana, leo twende pamoja tuone namna gani unaweza kutambua mahitaji au matatizo ya hao wateja wako unatarajia kuwapa huduma. Kumbuka, hujawahi kufanya biashara hapo, ndio kwanza unataka kuanza ili utengeneze wazo la biashara. Namna gani utajua mahitaji yao? Namna gani utajua matatizo yao? Ili kuhakikisha unatengeneza biashara ambayo inajibu mahitaji yao, inajibu changamoto zao ambazo zinawakabili katika jamii. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kujua mahitaji ya wateja wako au wateja wako watarajiwa, ni kwanza kujiuliza maswali wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ambao unataka kutoa huduma, uanze kujiuliza maswali. Hivi hapa ninapotaka kufanya biashara, hivi wanaweza kawa na changamoto gani? Hivi wanaweza kawa wanahitaji nini? Jambo gani ambalo kwao ni huduma na pengine haipo? Jambo gani ambalo kwangu itakuwa biashara na nikiwapa biashara hii nitakuwa ninajibu kiu zao au ninajibu changamoto zao. Unajiuliza wewe maswali. Na kutoka kwenye haya maswali utakayokuwa unajiuliza, basi utatengeneza utaratibu wa kuona kwamba hili ni changamoto, hili ni hitaji, hili ni pungufu ambalo natakiwa kulijazilizia. Kwa hiyo hata utakapoenda kutengeneza wazo zuri la biashara, basi utaenda katika misingi hiyo kutokana na maswali ambayo umejiuliza. Lakini pamoja na kujiuliza wewe maswali, lazima ujipe nafasi ya kufanya uchunguzi wa maisha ya kila siku. Uchunguzi. Wazungu wanasema ufanye observation. Observation inafanywa kwa wewe kabisa kufuatilia. Unaweza ukaamua labda saa za asubuhi ukakaa mahali fulani ukaona movement za wale watu pale kwenye eneo husika, namna wanavyokwenda sokoni, namna wanavyorudi, vitu mizigo wanayobeba wanapokuwa wamerudi upande huu, nini wanabeba wanapokuwa wamerudi kutokea upande huu. Kwa hiyo unajua kabisa wanaotoka huku mahitaji yao ya huku ni aina hii, wanaotoka huku kwenda huku mahitaji yao ni aina hii. Kwa hiyo unasema nikifanya biashara huku mahitaji yao kwa saa za asubuhi ni hii, na labda kwa saa za mchana ni hii, kwa saa za jioni ni hii. Hii inaitwa observation. Wewe mwenyewe unashiriki kutafuta, kufuatilia, kufanya uchunguzi wa nini hasa maisha halisi ya eneo lile, ili kusudi uje utengeneze wazo la biashara ambalo linakwenda kujibu mahitaji ya wale. Kwa hiyo kwa kufanya observation utakuwa umeshajua kwa namna fulani mahitaji yao wale ambao unataka kuwahudumia. Hilo ni la pili. Lakini namna ya tatu ni ya wewe kuangalia, kutafuta mapungufu. Kwa sababu hakuna jambo jipya kusema kweli hapa duniani. Mambo mengi huyu ameanza, huyu ameanza. Lakini basi unaweza ukafika mahali kama kwa eneo hilo unafikiri hakuna jambo jipya, tafuta basi mapungufu. Huduma inaweza ikawepo lakini haipati ukamilifu wake. Kwa hiyo wewe ama kwa kuuliza maswali ama kwa observation ambayo tumeisema namba 2, basi unaweza ukaona kabisa kwamba hapa hili lina upungufu. Hii huduma ipo lakini haifanyi kwa vile ambavyo wewe unatamani kuifanya. Kumbuka kuna wakati tuliongea kuruhusu akili kufanya ubunifu. Kwa hiyo unaweza ukasema hili lilopo natengeneza ubunifu fulani kusudi lionekane kama ni kitu kipya, lakini kiukweli linaenda kukidhi ile huduma ambayo wewe unaona haipo kwa eneo hilo. Ili utakapotengeneza wazo lako la biashara lizunguke humo kwenye kuhakikisha kwamba upungufu unafutika. Kama ni jambo ambalo halipo, kuhakikisha kwamba kweli majibu ya swali lile au ya changamoto ile inapatikana. Na kufanya hivyo, nafikiri utapata wazo zuri sana la biashara. Hiyo ni namna ya pili, ni namna ya tatu ambayo unaweza kufanya wewe uweze kujua mahitaji ya wateja wako watarajiwa. Hawa ni wateja watarajiwa. Lakini namna ya nne ni kusikiliza maoni ya hawa wateja watarajiwa. Na uwe tayari sasa kukutana na watu wa maeneo hayo, ukawauliza maswali ya kitaalamu ya namna ambavyo wewe unataka kukidhi haja zao. Waulize shida zao ni nini? Kwa maeneo ambayo baada ya kujiuliza maswali umeona Waulize maswali kulingana na namna ambavyo wewe umetengeneza kautafiti kako kadogo. Maswali yale utakayosikiliza kutoka kwa wateja hao watarajiwa, ukichanganya na yale majibu uliyoyapata wakati unajiuliza wewe maswali, lakini hata namna ulivyo tafuta mapungufu kwa kuchanganya hiyo, utaweza kujua sasa hiyo mahitaji ya eneo hili ni yapi na lipi ambalo mimi naweza nikaibadilisha kulifanya kuwa biashara kutokana na haya mahitaji ambayo ninayaona hapa. Hiyo ni namna ya nne ya wewe kuweza kujua mahitaji au mapungufu au changamoto za hao wateja watarajiwa ambao unataka uwatengenezee jambo litakaloleta majibu ambalo kwako litakuwa biashara. Lakini pia namna ya tano ni kupata mawazo ya wataalamu. Nimekuwa nikisema mara nyingi kwenye video zangu nyingi kwamba jamani, wataalamu wapo. Jambo ambalo wewe hulijui mwenzako amelisomea miaka 5. Jambo ambalo wewe unahangaika nalo sijui itakuwaje, mwenzako amesoma miaka 4. Kwa hiyo tusisite kuuliza wataalamu. Na wataalamu hawa wako katika sekta mbalimbali. Na sekta ya kilimo, sekta ya biashara yenyewe, sekta ya madini, sekta zote zina wataalamu. Kwa hiyo inategemea wewe wazo lako ni la eneo gani. Basi tafuta mtaalamu wa eneo hilo. Muulize, hivi unafikiri mahitaji ya eneo hili ni yapi? Nimejaribu kufanya utafiti hapa mahitaji na mapungufu na nini. Kwa yule atakupa mawazo ambayo ni ya kitaalamu zaidi, ili hata unapokwenda kuchanganya na yale uliyopata kwa kusikiliza wateja, lakini ukaenda kuchanganya na yale ambayo wewe umetafutia upungufu, kuchanganya na yale ambayo wewe umejiuliza maswali wewe mwenyewe, utakuwa umetengeneza kitu kikubwa ambacho umejua mahitaji yao, na kwa kujua mahitaji yao utatengeneza wazo zuri la biashara ambayo litafanya utengeneze biashara ambayo inakuwa, biashara ambayo inasimama bila kupata misukosuko ya namna yoyote. Na kwa kuzingatia haya mambo matano ambayo nimesema, naamini kabisa ukiyafuatilia moja baada ya jingine, kumbuka hapa tunatafuta namna ya kujua mahitaji na matatizo ya wateja wako watarajiwa. Lakini kumbuka hii imeoriginate, genesis yake ni kule kwa kutengeneza wazo zuri la biashara. Kwa hiyo nia yetu ni kwenda kule kwenye wazo zuri la biashara. Kwa hiyo haya mambo matano tunayoangalia hapa, tunaangalia kuwezesha wewe kutengeneza wazo zuri la biashara, kwa kuwa umeshawajua wateja unaowatarajia, umeshajua mahitaji yao na matatizo yao. Na kwa namna hii biashara utakayoianzisha itakuwa biashara isiyoanguka, kwa sababu biashara yenye uhalisia, biashara inayotengeneza majibu ya maswali ambayo wateja wako wamekuwa wakiuliza au changamoto ambazo wateja wako wamekuwa wakiziface siku hadi siku. Kwa kufanya hivi tutaendelea kufanya biashara nzuri, biashara zenye mafanikio, biashara zinazokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, wale ambao mnanitizama leo, ambao mnataka kuanzisha biashara, mnataka kutengeneza wazo zuri la biashara, lakini hamjui namna gani utajua matatizo ya watu unaotaka kuwahudumia, kwa kuangalia hizi namna tano utaweza kujua namna ya kufanya. Lakini niendelee kusisitiza kwamba haya ni mambo ya kitaalamu, mambo ya kitaalamu, lakini mambo ambayo yatakuwa mazuri zaidi tukishirikishana. Mimi na wewe tushirikishane, tushirikishe na wenzetu wengine ambao hawapo hapa na sisi leo. Na tutashirikishaje? Toa comment, uliza swali kule kwenye channel yetu, tupate majibu. Tukipata majibu, basi kila mmoja majibu yale yatakuwa yamemtengenezea mafundisho ambayo atayatumia katika kufanya shughuli hizi. Lakini nikuombe sana, kama umependa hii video unafikiri italeta maana, usiache kulike. Like ili tupe nguvu ya kukuletea video zingine zaidi. Lakini usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zinazofuata. Video ziko nyingi, mtiririko wa biashara uko mkubwa sana, ili uweze kujua namna bora ya kwenda na wakati, namna bora ya kufanya biashara zako vizuri. Na kwa kufanya hivi, usiache kushare, usiache kushare na kusisitiza usiache kushare ili tupate watu wengi zaidi ambao kwa pamoja tutafanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi kibiashara. Nakushukuru sana and bye.